6 mstari wa kwanza.
ሲጀመር እሱ መች ነበረ? አይደለም ሲጀመር እዛ መች ነበረ?
Nasoma Wagalatia 6 mstari wa kwanza, nasema, ndugu zangu,
Ndiyo. Ndugu zangu,
ምን?
mtu akighafilika katika kosa lolote, ninyi mlio na roho mrejezeni upya mtu kama huyo kwa roho ya upole, ukijiangalia nafsi yako usije ukajaribiwa wewe mwenyewe.
Ndiyo.
እኔ
Mchukuliane mizigo na kuitimiza hivyo sheria ya Kristo.
በጣም
Ndiyo.
Maana mtu akijiona kuwa ni kitu naye si kitu, ajidanganya nafsi yake.
Ndiyo.
ሁለቱን ለማገናኘት የማላረገው ነገር
Ndiyo.
Lakini kila mtu na aipime kazi yake mwenyewe, ndipo atakapokuwa na sababu ya kujisifu ndani ya nafsi yake tu, wala si kwa mwenzake.
Ndiyo. Ndiyo.
Maana kila mtu atachukua furushi lake mwenyewe.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, mtu akighafilika katika kosa lolote, ninyi mlio na roho mrejesheni upya mtu kama huyo kwa roho ya upole, mkijiangalia nafsi yako usije ukajaribiwa wewe mwenyewe.
ኦ እግዚአብሔር! Next year ወይ
Mimi naweza nikasema namshukuru sana mama na baba,
ግን ያው ነው።
hao wamekuwa ibada kwenye maisha yangu
ለምንድን ነው?
katika maeneo hayo ambayo wengine tulikuwa tuna miasira yetu mingi ambayo hayana mipaka, basi walikuwa sababu ya mimi yani kukaa katika namna ambayo inatakiwa nikae.
ያ ከዛ በኋላ ደግሞ
Mama alikuwa sababu ya mimi kupunguza hizo hasira kubwa kuliko. Pia nina kila sababu ya kumshukuru mtumishi Robert.
እምልህ አይደለም። እሺ ያጭስ ግን ምንድን ነው እንዴ? በአንድ ደቂቃ ሶስት
Unajua, wakati mwingine sisi sio watu wazuri wa kueleza uzuri wa mtu. Kuna wakati mzee alishawahi kutufundisha hapa, alisema kwamba mfano mwingine ana duka Mwanjelwa la milioni 100, mwingine ana duka Mwanjelwa la milioni 50, ukienda Chunya ana duka la milioni 30, ukienda labda Tukuyu ana duka la milioni 100.
አውቃለሁ እኮ by the way ከምንም አይነት ሱስ ነፃ ነኝ። ከባድ ነው ይባላል። ባላረገው ምንም ግን ያው
Lakini kwa hapa Mbeya anayeongoza kwamba tajiri ataonekana ni huyo mwenye duka la milioni 100. Lakini huyu mmoja ana maduka moja, mbili, tatu, lakini ana CV tofauti tofauti yale maduka. Akasema kwamba wewe unaweza kusema kwamba huyu wa milioni 100, huyu duka analo moja, huyu ndo mkubwa kuliko wote, huyu ndo anastahili kuliko wote, kwa sababu tayari ana jina. Unasahau kwamba yule akisema auze hili, auze hili, auze haya manne haya, yani akichanganya atawapita wote, yani atawapita wote. Nasema hivyo, usisahau wema wa mtumishi, hata kama ulikuwa hapa ni kidogo, hapa ni kidogo, hapa ni kidogo, maana yeye ndo alikuwa anaishi na mimi, au yeye ndo anaishi na mimi.
ይደብረኛል።
Kiuhalisia anaweza kaelezea ubaya wa moyo wangu, uwema wangu pia. Anaweza kusema kazi zangu, anaweza kusema hisia zangu.
እሙዬ
Wazazi walisimama kwa utumishi wa kimungu, kwa kuniombea na kunielimisha, lakini kuwa location alikuweko mtumishi.
በጣም
Anapouona moto anauona yeye, anapoona huyu mtu amevurugika kiwango gani. Mimi siwezi kuonyesha picha ya kuvurugika kwa mzee,
ውድዬ።
ila mtumishi ataiona picha yangu ya kuvurugika. Mimi hapa nitajikunja, nitasema ndiyo baba, ndiyo nitafanya hivyo, lakini nikishafika mahali penyewe ndipo tajua kwamba huyu mtu ameelewa alichoambiwa au hajaelewa.
ስንት ነው የምትከፍለው? ወደ አውቶቢስ
Kwa hiyo mimi naweza nikasema namshukuru mtumishi Robert kwa kipande chake ambacho alikuwa anajaribu kunichukulia kwa upole.
ስትወርድበት
Mtumishi anaga hasira zile za haraka zile kama zangu. Yeye anakuangalia afu anakushusha na kutuliza chini, anaanza kukupanga. Akikupanga akikupanga hujaelewa, anachukua shuka na lala. Kesho hiyo aongei kitu. Kwa hiyo unakuta alinirejeza maeneo mengi kwa upole.
ማርያም!
Ndio maana hata Winners alikuwa ananishika mkono kwa nguvu, tunaenda kanisani. Alikuwa anatamani vile anavyoomba na mimi niombe, vile anavyojifyatua na mimi nijifyatue, lakini mimi sikuwa tayari kwa sababu ya vile nilivyokuwa, sitazami kama anavyotazama yeye.
ሸዋ ጸጋ ህንፃ። ሸዋ ጸጋ ህንፃ።
Kwa hiyo mtu akighafilika, tumrejeshe kwa upole, kwa upendo, lakini huku unapomrejesha uiangalie sana nafsi yako.
ይውሰድ። አንተ
Uiangalie sana nafsi yako, uangalie sana wewe unavyomrejesha huyo mtu, au utavutwa na yeye huyo mtu hata kuvuta. Ndio maana ninaposema umrejeshe kwa upendo, kwa upole, imesema huku ukijiangalia sana nafsi yako. Ukiendelea mbele inasema maana kila mtu atalichukua furushi lake mwenyewe.
የዛኔ
Haizungumzi kwamba wewe kwa sababu umemrejesha kwa upole basi utabeba na furushi la Marieta hapa. Hapana, maana kila mtu atabeba furushi lake mwenyewe.
አሁን ደግሞ ግማሽ
Kazi ya ibada ni kutuonyesha tulipokwama.
አሁን
Kazi ya ibada ni kutukumbusha namna nzuri ya kuishi, namna bora ya kuenda, namna bora ya kuongea, namna bora ya kusema mimi kama Alune ni maeneo gani nastahili kupatikana.
ኮሮና
Kazi ya ibada. Unapomrejesha mtu, angalia sana, una nguvu ya kumrejesha. Na Biblia imesema bana, ndugu zangu, ndugu zangu, yaani inatuonya kwa upendo kabisa, ndugu zangu, mtu akighafilika katika kosa lolote, haijasema kosa moja, haijataja kosa lolote,
ግድ ነው። ለአደራ አብቅቶ እውነት በቃ ማለት እግዚአብሔርን ሌላው ሌላ
katika kosa lolote mrejesheni kwa upendo, huku ukijiangalia nafsi yako. Kumbe lazima niwe ibada. Nikiwa ibada, lazima mimi nitajikuta ninapokuambia habari njema, nitakwambia vizuri. Mimi kipande hiki ninasema kwamba namshukuru Mungu sana, yaani sana sana. Ni eneo ambalo kwa kweli nimevuka, hata sio kwa hatua kubwa, lakini kwa kipande kikubwa.
ሁሉም ሰው ነው የሚለኝ። የተለየ ነው ማለት ነው።
Mimi nilikuwa sina sifa, sijui kuongea na majibu ya hofu. Yaani nikikaa kimya, wewe usiendelee kuongea. Ukiendelea kuongea mimi nakukutuisha moja lililoshiba la ujumla wa maneno ulioniuliza. Mtumishi Arnold anaelewa kidogo, yaani ninavyoongea anakuwa anaelewa kidogo, maana na yeye aliwahi finywa kidogo na mtumishi wa Mungu. Mtumishi yule yeye huyo ndo barabara kabisa. Mtumishi yule ni barabara kabisa, anafahamu vizuri. Kwa unapoona labda siku tunaongea kwa utaratibu na kwa adabu, fahamu ni ibada imenikunja, fahamu ni ibada imenionya, fahamu ni ibada imenikosoa, fahamu ndo ibada iliyoweza kunibadilisha. Fahamu kwamba mazingira haya ndio yameleta badiliko ndani yangu. Kama mimi nimeweza, jua na wewe utaweza. Kama mimi Alune nimeweza, jua na wewe utaweza. Mimi saizi akili yangu imetulia hivi, awepo mtumishi imetulia, asiwepo imetulia. Ibada ndio iliyotuliza hii akili. Unajua wakati mwingine mtu anakufichia tu aibu. Mfano mtumishi aje eleze ubaya wangu mimi, mnaweza, hakuna mtu ambaye anaweza kusema Darune akanipenda, hayupo. Kwamba ulifika hadi huku hadi huku. Ni vile wanatustiri tu kusema huyu kama amebadilika kwa hili basi hata hili atabadilika. Lakini watu tulikuwa wabaya nyie. Ibada imetuonya. Nimesema katika ibada, kazi ya ibada ni kutuonya, ni kutukosoa, ni kutuambia makosa yetu. Kazi ya ibada ni kutukumbusha. Kama haijakuonya basi lazima itakukumbusha. Kama haijakukumbusha lazima itakukaripia. Mimi hapa kuna vijana kama wawili hivi nachekaga sana hata wakipitaga kushuhudia. Majina yao wako kwenye bracket, ila watajijua tu. Sasa kuna wakati ulielezwa mfungo. Ulivyoelezwa mfungo ni mtu ni mimi naenda chooni hivi nikiwa Kabwe nakuta mtu anamalizia chai na andazi. Jioni tunafika hapa anamshuhudia. Yaani mfungo huu baba aliyoweka, yaani una neema sana. Una neema sana. Yaani utu tumazao utu tunatukatisha utu tuna. Nasema kazi ya ibada ni kutukumbusha, kutufinya kidogo. Ibada isiyotufinya itatuacha watu ambao bado tuna matatizo. Ibada ni lazima itufinye finye, lazima ikufinye.
Sasa mtu huyo nimwangalia, nicheka sana nikiwa pale, sio kwamba unacheka kwamba eti ndo unapenda. Nikasema au ndo kimiminika alichosema hiki baba au nini? Mmoja huyu nadhani aliachaga imani, ni mtu wa mbali kidogo. Hadi nilicheka nimwambia hadi mtumishi Guru. Tumeenda kumwona baba gerezani. Mule pale palikuwepo na kahoteli wanakula kula pale. Akaagiza chai ya maziwa na andazi. Hiyo siku ni ya mfungo tena, sio masaa 12, 24 ya mwezi ule mzima ule. Ameyakung'uta, ameyapika, ametulia. Mengine alivyoona moja akaliweka kwenye kabegi. Tukafika hapa kabla hata hili gema alijawa kukubwa hivi. Akaja amesimama hapa. Anamshukuru Mungu, yani huu mfungo wa mwezi huu, yani nimepita kwa neema kubwa. Na kwambia unajidanganya mwenyewe na hakuna unayemdanganya katika hiyo. Sisi tuliokuona tutacheka tu, lakini unajidanganya wewe na nafsi yako, na sio kiongozi aliyeweka taratibu hiyo. Taratibu hiyo ina lengo zuri. Tunapoingia kwenye mfungo tunauminya mwili usitende mapenzi yanayotaka. Tunaufinya huu mwili usiongee kwenye kawaida iliyotakiwa. Tunatamani turudi kwenye asili ambayo Bwana alitaka tuishi nayo. Sasa unaposema tunashukuru Mungu, we usipite tu kama mimi kama nilivyo kusema. Unajidanganya nafsi yako na kwa hasara yako kubwa, kwa sababu watu watakutazama kama wewe umefunga, watatazama hatua zako, watatamani, lakini kumbe wewe mwenyewe ile hatua umeishindwa, hujaifikia. Bwana Yesu asifiwe. Samani kama umejijua.